Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki cha michezo ambayo michezo bado tunaegemea sana kwenye usajili ambao ni kila siku tunautazama kila siku, lakini sisi tukiwa tunawahi asubuhi ili kuwapa habari zilizokamilika, habari za ukweli na uwazi. Ni ukweli na uwazi, ni ukweli na uwazi. Wananchi wanalia, wanashinda vumilia. Ukweli na uwazi. Wanasema michezo ni kama supu, supu, supu. Yaani supu lazima inoge, uiweke, uifanye iwe nzuri, lazima uipambe pambe, uweke hiki na kile. Lakini sina mengi zaidi ya kusema uongo mbaya. Katika haya maisha bwana, katika haya maisha mambo mazuri yapo yanakuja. Katika mambo mazuri yanayokuja ndo haya hapa tunayoyaona sasa hivi kwamba mchezaji Niyonzima amekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii. Kwa sababu gani? Mitandao ya kijamii imekuwa ni kitu ambacho kinachochea sana kuhusu Niyonzima kuwa anaenda wapi, mara huku mara kule. Lakini Niyonzima mwenyewe bado hajaongea kuwa anaenda sehemu gani. Lakini kilichopo sasa, sisi wana Vumbua TV tumemfuata Niyonzima kwa hatima yake kwenda atacheza timu gani. Yeye anasema ana maneno mengi ya kuongea zaidi ya kumshukuru Mungu alivyo hai mpaka sasa hivi, na vile vile anajua bado kipaji chake kinamfanya asajiliwe na timu nyingi sana. Niyonzima bado anahitaji kutulia ili aweze kuichukua timu, ajue timu gani ya kuichezea. Katika hivi ninavyoongea, hii ni asubuhi, japo naongea kwa haraka haraka, ni kwa sababu ya kuokoa MB zenu ili muweze kujua mada ni nini, hiki kitu tunachoongea ni nini. Lakini katika yote kwa yote tunaweza kusema ukweli ni ukweli na uwazi ni kwamba yani huyu Niyonzima anahitajika na timu tatu, AS Vita, kuna TP Mazembe na Yanga Sport Club. Ukweli ni kwamba yeye macho yake anajutia kwa nini alikosea Yanga. Yeye anajutia kwa nini alikosea Yanga. Niyonzima anajutia kwa nini alikosea Yanga. Ili uelewe kwa nini alikosea Yanga, sababu yeye kuonekana kwake katika soka lake ni kwamba Yanga ndio waliomfanya Niyonzima aonekane mpaka Simba akamchukua, na amepata mafanikio mengi sana akiwa Yanga. Huyo jamaa anajutia kwa nini alikosea Yanga, sababu kipindi kile anaondoka Yanga, ajibu anaenda Yanga, yeye anaenda Simba, aliondoka kwa kiburi kama ni fundi fulani ambaye yani hawezi kunyanyaswa. Sasa vitu vya kusikitisha ni kwamba mpaka sasa hivi Haruna Niyonzima yani ni kwamba hajajua hatima yake ni ipi katika soka la michezo. Unaona hatima yake ni lipi katika soka ambayo sasa mpaka sasa hivi ni kweli Simba wamemtelekeza, maana yake mchezaji kama Haruna Niyonzima kumchelewesha kumsainisha ni kwamba amemtelekeza. Sasa anafikiria jinsi gani yeye apate timu yenye nyadhifa ya kwake, sababu yeye ana kiwango, hawezi kwenda timu ndogo ndogo, ana kiwango. Sasa hicho kitu ndio hicho kitu anachojifikiria huyu Haruna Niyonzima kwa nini alikosa Yanga ili arudi Yanga, na yeye anafanya juu chini ili arudi Yanga. Sasa Haruna Niyonzima ajutia kwa nini alikosea Yanga, ndiyo maneno ambayo yeye katika binafsi ukimsechi na kumfikiria na kuongea kwake anajutia sana kuikosea Yanga. Yanga Sport Club ni timu ya Tanzania bara ambayo ni timu kongwe kuliko zote.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.